Mke wangu habari?
Nzuri za huko.
Safi kwema?
Salama za utokako.
Ah, na ndokako salama tu. Sasa bwana, ninakuja na wazo moja hapa zima.
Wazo gani tena mume wangu? Maana nawe hishi mawazo.
Aje mke wangu ya maisha kwanza yaona hivi alivyo?
Na yaona mume wangu, labda nikuulize tu wewe tu wayaona?
Mimi nayaona na saa hizi kilo ya mchele Pembe ni 3,000. Na hiyo 3,000 kwa madukani nasikia Pemba nzima hii hakuna.
Hakuna. Si mtihani hiyo tena mume wangu.
Kwa ni mtihani mkubwa, na ndio maana mimi nikaja na haya mawazo nitakayokuambia.
Haya, niambia mawazo gani?
Nataka nihame. Niondoke Pemba nende zangu Dar es Salaam.
Mume wangu hapa Dar es Salaam huko nasikia piga kelele asema maisha magumu, warudi waje huku Pemba akitafuta maisha. Sasa wewe mume wangu huko inafanya nini?
Ugumu wa maisha Dar es Salaam ni tofauti na huku. Ni bora kwenda kule Dar es Salaam kwenda kutafuta kuliko kukaa huku Pemba. Ule ugumu wa kule Dar es Salaam ni tofauti na huku Pemba. Mimi kule nitakwenda haso jua mvua, nitakwenda uza vibiriti kama sabuni kama nguo za mitumba, ili mradi nipate chijio nimbete kukutumia wewe pamoja na hawa watoto humu ndani. Kumbuka tushapata watoto watatu. Sawa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa mpaka kwa sasa.
Maana ukimwona Mpemba kanchisha noti 10,000 ujue kanletewa ni nduguye aliyoko nje ya Pemba. Kazi za Mpemba, Pemba nkubahatisha. Lazima ahame Pemba kwenda zinga maisha. Hii yasikitisha. Kimaisha tunauawa. Kazi za Mpemba ni uvuvi na ukulima. Na usione huo ukulima kwa dhani kama ni ukulima kama wenzetu wa Zimbabwe wanavyolima. Na sie zao letu kubwa ni karafuu. Ila kumbuka kuna siku utakuwa kutoka juu ya karafuu uvunjike mkono, mbavu au mguu. Kwa hiyo ninachokuomba, nataka ukaniandalie nichukue kila kitu changu nitoke ni zangu Dar es Salaam.
Haya mume wangu, mimi nitakwenda kuandalia, lakini nawe kajitie angalau kopo la maji. Uko tokako uhoya mkajitie kopo la maji angalau uchangamke mume wangu.
Najua mke wangu anipenda sana, na nikisema nitakaoga saa hizi nitaingia uvivu nilale humo ndani. Iwe safari yangu sinayo tena, na hapa nilipo habari nilokuambia nishakata mpaka tiketi.
Haya, kama ndio ushaamua mume wangu, mimi sina tena la kukwambia hapo. Mimi nitakwenda kukunjia nguo na wewe jiandae tu hapo.
Ewa. Haya, mimi hapa kujiandaa kwangu nipa begi langu la nguo nikatoka.
Haya.
Kanichukulia wala usije ukachelewa.
Sichelewi mume wangu, mimi nipo shapu tena. Si wajua tena.
Ehe, haya, najua sana. Kwanza kulitilia ile shati langu kubwa.
Mume wangu kile unachokitaka wewe umeshakutilia.
Ehe, haya.
Haya.
Na upo shapu kweli?
Ah, mimi tena mume wangu si wanijua mambo yangu.
Basi haya, asante mke wangu, mwenyewe ubaki salama.
Haya, mimi mume wangu safari njema. Baida nakwambia mume wangu utatuacha doro.
Ah, usijali nitarudi.
Leo usichelewe kurudi mume wangu, maana kama unavyojua watoto nyumbani.
Haya sawa. Haya sawa, usijali. Haya mke wangu.
Haya, tutaonana mume wangu, safari njema.
Haya sawa.
Kila la kheri mume wangu.
Haya haya. Haya.
Haya, ina maana mume wangu hata viatu hujavaa.
Mke wangu, maeboebo tele Dar es Salaam nitakununua huko huko.
Haya, kama ndio ushaamua mume wangu, mimi sina tena kukwambia.
Basi haya.
Haya,
Mke wangu we.
Na mume wangu, kulikoni tena mume wangu? Naona mbio mbio.
Mke wangu bwana, nasahau kitu muhimu sana.
Kitu gani? Nikusahau nini tena mume wangu?
Haya. Ila naomba chunga sana, ogopa na marafiki. Hata wakikudanganya kwa punje ya ntama, waambie sidanganyiki.
Asante mume wangu. Ila wendako ukifika salama, utukumbuke na sisi. Kumbuka mkeo nyumbani na wana, umetuacha na dhiki.
Ila naomba chunga sana, ogopa na marafiki. Hata wakikudanganya kwa punje ya ntama, waambie sidanganyiki. Boti hii hapa, lakini naona haikwenye maji. Jamaa uko Dar es Salaam tunkwendeka kweli?
Bismillah, acha niingie. Alafu boti yenyewe hata abiria haina hii. Nahoza! Njoo nichukue nipeleke Dar es Salaam. Pemba hakukaliki. Tuseme hawanisiki wale. Nitakwenda vipi Dar es Salaam na nchi kavu? Itabidi tuivute hii. Nahoza! Hawanisikii, nafuata huko huko. Ah. Bamba boti nyelele kule. Naona maji ya mengi saa hivi hapa. Maji yashaanza kuwa mengi na nahoza hanisikii. Nahoza! Madamu nishafika pwani. Leo lazima safari yangu niende. Wahenga washasema nsafiri ni pwani. Na mimi nishafika zangu pwani hapa. Ah, nitakwenda tu Dar es Salaam. Na mimi ningefika angalau pale, lakini na mimi nchubwi. Ukiniachia kama nanga, nishafika chini ya rizini. Nikaja nikatafuta hatari bure, kawachia familia ulezi mwingine mpya. Mama baba baba. Njoo. Nitakamia unipeleke pangu Dar es Salaam.
Kwenda wapi?
Nda Dar es Salaam.
Si Dar es Salaam?
Ehe.
Ingia tuondoke.
Haya, na begi yangu hii ya nguo na tiketi zangu kila kitu nishajipanga kutoka nyumbani huko, nishamwaga mpaka mke wangu.
Tiketi iache twende zetu.
Eh.
Twende zetu. Humu hudaiwi tiketi.
Lakini nitaka unipeleke salama usalimini.
Twende ami. Nakwambia hapa utakwenda salama bini usalimini. Usiwaze. Ingia twende zetu.
Haya, asante, nashukuru kwa hilo.
Ah, kwa hilo kushapata, ingia tuondoke.
Haya.
Subiri tuondoke twende Dar es Salaam.
Haya, bismillah, maana maisha ya Pemba magumu. Nda zangu kutafuta Dar es Salaam mie.
Haya, wacha twende Dar es Salaam.
Haya.
Wewe si unataka kwenda Dar es Salaam?
Wapi? Ayo yo, Dar es Salaam Dar es Salaam.
Ami nakwambia hivi, anza kushahadia kabisa.
Haya, shahadia kwa nini? Wataka niua au?
Ami sio kukuua.
Ah.
Nakwambia hivi, wewe si unataka kwenda Dar es Salaam?
Ndio.
Shahadia.
Mbona ami wanitisha?
Nakutisha nini sasa? Huku ninako kupeleka mie utafika Dar es Salaam, utafika na hera mjini kabisa.
Sasa
Ndio nikakwambia ushahadie.
endume. Ah, mie nitaka unirudishe juu.
Ami vipi?
Nrudisha nyumbani, nrudisha nyumbani, sinita shairi. Shairi, nrudisha nyumbani.
Hakuna kurudi hapa. Mie ni safari ya mbele kwa mbele, hakuna kurudi. Safari yangu ni ya moja kwa moja.
Mama.
Mbona unataka niwekee mikelele?
Nataka rudi nyumbani.
Wataka niwekee mikelele babu wewe? Nasema utulie.
Nataka rudi nyumbani.
Nitakupiga kafi. Wallahi nitakupiga kafi, usiniletee ukhanifu wewe.
Jamaa yuko serious. Mke wangu.
Naam wangu, naam.
Mke wangu.
Kulikoni mbona hivyo? Mume wangu mbona nyang'anyanga, alikuwa na mambo mengine huko? Au sijakuwa kuniaga mimi hapo kukuwa na safari uenda Dar es Salaam, kumbe kwa na mambo mengine kushafumaniwa huko mume wangu.
Nakumbana na nahoza ana roho kama jibu, wallahi kanichukua kwenye meli ile, sijui ni kitu gani kile, mimi naona sielewi. Maana abiria mimi nilikuwa peke yangu, kananichukua kananizamisha kwenye maji. Yani wallahi lazima roho naona Kumbe kofia yangu ngali nayo. Ah, Hamadi, yani mimi sali ya mtume mimi nife mke wangu. Yani chini ya maji nilichokiona, najua mimi na Mungu wangu.
Unaona kitu gani mume wangu?
Yani wallahi ninamuona malaika mtoa roho, antolea njino hivi. Ah, mimi naogopa mke wangu wewe.
Mzike mume wangu, maana sina hata vya kukufanya.
Haya.